Kiongozi mkongwe wa siasa na kiongozi mahiri mstaafu wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa hatuko naye tena. Taswira ya Tanzania ni huzuni, lakini hata jumuiya za kimataifa na mataifa mbalimbali jirani ya Afrika pamoja na Afrika na dunia kwa ujumla yanalia kilio kimoja tu cha kumpoteza kiongozi huyu mahiri ndugu Benjamin William Mkapa. Hapa ni Masaki jijini Dar es Salaam, eneo ambalo ni makazi ya mstaafu Benjamin William Mkapa. Taswira inaonekana ni huzuni na viongozi mbalimbali wakifika katika nyumba hii kwa ajili ya kuja kutoa salamu za rambirambi pamoja na pole. Miongoni mwa viongozi waliofika hapa ni aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Pius Msekwa. Ana haya machache ya kuzungumza kuhusiana na ndugu Benjamin William Mkapa.
Katika kipindi kile cha miaka 10, yeye alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, mimi nikiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Marehemu alitambua umuhimu wa mhimili wa dola. Kuna mihimili ya dola inajulikana: serikali, bunge na mahakama. Lakini mihimili inayoendesha shughuli za nchi kwa kisiasa ni serikali na bunge. Marehemu alitambua kwa umuhimu wa muhimili wa bunge katika kufanikisha shughuli za serikali, kwa sababu bunge ndio linalopitisha bajeti ya serikali, na serikali haiwezi kufanya kazi bila pesa, kwa sababu pesa ndio zinaiwezesha kutekeleza.
Na sio tu mstaafu Pius Msekwa ambaye amezungumza mazuri ambayo ameyafanya ndugu Benjamin William Mkapa, aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu chini yake Benjamin William Mkapa, namzungumzia Mheshimiwa Frederick Sumaye, amepata nafasi ya kuzungumzia mchango wake wa kiuongozi na taifa kwa ujumla katika serikali hiyo ya awamu ya tatu, akigusia masuala mbalimbali ya elimu pamoja na uchumi kwa ujumla.
Ni mtu ambaye taifa hili litamkumbuka sana, sababu alifanya kazi kubwa katika nchi yetu. Alikuwa na msemo wake ambao aliutekeleza kwa vitendo wa ukweli na uwazi. Ndivyo serikali yake ilivyofanya kazi. Hakutaka mambo ya kificho kwenye serikali, kila kitu kilikuwa wazi. Lazima wananchi waelewe nini serikali inafanya, nini kimefanikiwa, nini kimekwama, na kuwa wa kweli. Ndivyo alivyoendesha serikali yake, na mimi nilikuwa waziri mkuu wake miaka yote 10 alipokuwa rais. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye tunajua alileta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Ndio wakati ambapo sura ya uendeshaji biashara katika nchi yetu ilibadilika, tukawa na biashara, tukatoka kwenye biashara iliyohodhiwa na serikali tukaingia kwenye biashara iliyo huru, na uwekezaji ukaongezeka sana. Kulikuwa pia na, ili kufanikisha mfumo huo ilibidi kufanya marekebisho mbalimbali. Kama mtakumbuka, tumekuwa na wakati huo Civil Service Reform Program, tulikuwa na Financial Institutions Reform Program, Banking and Financial Institution Reform Program.
Taswira katika makazi haya ya ndugu Benjamin William Mkapa ni tanzia, kila mmoja akihuzunika kumpoteza kiongozi huyo mahiri ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu, na bila shaka mchango wake umezungumzwa kwa namna tofauti tofauti na kila mmoja akielezea uzoefu wake wa kufanya naye kazi. Waziri wa Ulinzi kutoka nchini Tanzania ndugu Hussein Mwinyi naye ni miongoni mwa waliozuru katika makazi haya kwa ajili ya kuja kutoa salamu za pole na rambirambi, naye alipata nafasi ya kuzungumza nasi akimuongelea ndugu Benjamin William Mkapa na uzoefu wake kwa namna gani pia amefanya naye kazi.
Na sisi tuliofanya kazi naye tunatambua ukaribu wake na sisi, na bila shaka sote na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kipindi chake pia hatua kubwa za kimaendeleo zilifikiwa, na ni mtendaji mzuri, na alikuwa mara zote yuko mstari wa mbele kutetea maslahi ya nchi na mzalendo wa kweli. Kwa hiyo hayo yote kwetu sisi ni mafunzo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa subira familia, ndugu na jamaa na Watanzania wote kwa ujumla. Na sisi wengine ambao tumewahi kufanya kazi naye tuna kila sababu ya kuendeleza yale yote ambayo yeye ameanza kwa maslahi ya nchi hii.
Nikiwa katika eneo hili la Masaki jijini Dar es Salaam, jirani kabisa na makazi ya mstaafu Benjamin William Mkapa, nimebahatika kuzungumza na wananchi mbalimbali wa eneo hili. Je, wanamzungumziaje marehemu Benjamin William Mkapa?
Tumesikitika sana. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi nimeumia kwa sababu nilimfahamu kama kiongozi bora mwenye ujasiri, lakini basi imetokea, tunamwachia Mungu mwenyewe. Ila ni majonzi kwa sababu tuliposikia taarifa, mimi nimesikia taarifa asubuhi. Kwa hiyo nikawa nimesikitika tu sana kwamba sikutegemea, kwa sababu sikujua anaumwa nini. Na mimi nafanya vibarua vyangu huku Masaki, huwa namuona tu akipita na magari yake kama huyu ndio Mkapa, japo simuoni yuko kwenye gari, ndio Mkapa anapita huyo. Kwa hiyo kuumwa kwake mimi sikujua kabisa kama ameumwa nini, ghafla nashangaa ameshafariki. Kwa hiyo mimi nimesikitika kwa sababu sikujua lolote, ni kifo cha ghafla. Mimi nimesikitika kwa upande wangu mimi, sababu nilikuwa namuona tu akipita kwenye magari. Kwa hiyo nilikuwa nikinaamini kama ni mtu mwenye afya njema. Basi kwa kuwa kwangu mimi ni msiba mzito kwangu mimi, kwa sababu kwa kweli sikutegemea kwa kipindi hiki kama itatokea kitu kama hicho, lakini namwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua, ndiye anayepanga, anayeelewa kila kitu.
Kwa ujumla, yani kwa kweli yani sijui hata nisemeje, yani ila roho zinauma sana kwa kweli.
Uliupokea msiba ukiwa wapi na ulisikia saa ngapi?
Bwana, nimepokea msiba nikiwa nyumbani na nimeusikia mida ya usiku.
Kwa kweli katika uongozi wake miula yote miaka 10 kwa kweli nilikuwa bado sipo, nikajitambua, bado nilikuwa mtoto. Yes. Kwa hiyo siwezi kujua nini na mengi gani ameyafanya ndani ya utawala wake, lakini baada ya kumjua wakati yupo ndani huu ustaafu, nimemtambua tu kama rais mstaafu na tuko naye jirani kama hivi, tunamuona kila siku anapita pita hapa. Kwa hiyo imekuwa kama jirani yetu, ni swala la kusikitika.
Na kwa kifupi tukimzungumzia Rais Benjamin Mkapa awamu ya tatu, tunaweza tukasema ni kiongozi shupavu ambaye asiyopenda kuyumbishwa. Hilo kwa msimamo wake, kwa kweli mimi na appreciate.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania na kwa namna gani wanamfahamu mstaafu Benjamin William Mkapa. Ama kwa hakika taifa limepoteza kiongozi jasiri, shupavu, mwenye maono, lakini pia ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika sekta ya uchumi nchini Tanzania. Tutaendelea kumkumbuka kwa mengi na tutaendelea kumuenzi kwa mengi, lakini kubwa tutaendelea kumuombea dua apumzike kwa amani huko aendako. Ama kwa hakika pua zetu wote zimeelekea chini na huko chini tutaelekea, kwa maana ya kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarejea. Pumzika kwa amani ndugu Benjamin William Mkapa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Omar Zongo, Mlimani TV, elimu kwanza.